Ni saa 7:30 kwa saa za Afrika Mashariki. Ripoti ya Umoja wa Mataifa iliyotolewa hivi karibuni ilisema unyanyasaji wa kingono katika maeneo yenye mizozo kote ulimwenguni uliongezeka kwa kiwango cha asilimia 25 kwa mwaka uliopita wa 2024. Ripoti hiyo ilieleza kuwa ongezeko hilo limetokea kwenye mataifa mbalimbali ulimwenguni ambako visa vya ngono vinatumiwa kama silaha ya kivita na ukandamizaji. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ameonya kwamba hii ni idadi ndogo zaidi ikilinganishwa na visa vingine vya aina hiyo ambavyo havijawahi kuripotiwa. Kulingana na ripoti hiyo, visa hivyo vimeripotiwa kwenye nchi 21, ingawa zilizoathirika zaidi ni pamoja na Jamhuri ya Afrika ya Kati, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Haiti, Somalia na Sudan Kusini, huku asilimia 92 ya waathirika wakiwa wanawake na wasichana. Ripoti hiyo ya Umoja wa Mataifa ilibainisha kuwa zaidi ya visa 4600 vya vitendo vya unyanyasaji wa kingono kwa mwaka 2024 viliripotiwa, huku makundi yenye silaha yakifanya unyanyasaji huo kwa kiasi kikubwa, lakini pia vitendo hivyo hufanywa na vikosi vya serikali. Ripoti hiyo imeorodhesha makundi 63 yasiyo ya kiserikali na yale ya kiserikali katika nchi kadhaa yanayotuhumiwa kufanya ama kuhusika na ubakaji wa aina nyingine ya unyanyasaji wa kingono kwenye maeneo yenye mzozo, wakiwemo wapiganaji wa Hamas ambao shambulizi walilofanya nchini Israel Oktoba 7 mwaka 2023 lilisababisha vita huko Gaza. Hali kadhalika, jana Jumanne, Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa lilikutana kujadili ripoti hiyo kuhusu ongezeko hilo la unyanyasaji wa kingono kwenye maeneo ya mizozo. Tumsikilize kwa ufupi kabla sijawakaribisha wageni wangu, Pramila Patten, mwakilishi maalum wa Umoja wa Mataifa anayeshughulikia ukatili wa kijinsia na kingono kwenye maeneo yenye mizozo.
The report records violations against victims,
Ripoti imerekodi ukiukwaji dhidi ya waathiriwa wenye umri wa kuanzia mwaka mmoja hadi 75 na pia dhidi ya jamii ya watu wachache na watu wanaoishi na ulemavu. Unyanyasaji wa kijinsia dhidi ya watoto uliongezeka kwa asilimia ya kushangaza ambayo ni 35 katika kipindi cha mwaka uliopita, huku matukio ya ubakaji unaofanywa na magenge ya uhalifu yakiongezeka sana na kusababisha madhara ya kudumu kwa vizazi na vizazi.
inflicting enduring generational harm.
Nam, tumemsikia Pramila Patten, mwakilishi maalum wa Umoja wa Mataifa anayeshughulikia ukatili wa kijinsia na kingono akizungumzia ongezeko la visa vya unyanyasaji wa kingono katika maeneo yenye migogoro. Kujadiliana kuhusu mada hii leo nimewaalika studioni kwa njia ya simu Mary Rusimbi, mkurugenzi wa Mfuko wa Wanawake Tanzania WFT, pamoja na Mambo Kawaya, yeye ni mwenyekiti wa mashirika ya kiraia katika mtaa wa Nyiragongo huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Bila shaka Bwana Kawaya na Mama Mary Rusimbi mnanipata vizuri?
Ndio kabisa, tunakusikiliza na tunakupata kabisa vizuri, na hongera tena kwa mada ambayo umeweza kuileta leo.
Tunakupata.
Tuko tayari kabisa kuweza kuleta mchango wetu. Asante.
Karibuni sana. Na moja kwa moja tuanze kwa kuiangalia hii mada. Suala hili limekuwa likipigiwa kelele sana na jumuiya ya kimataifa, lakini bado linaendelea. Kipi hasa tunaweza tukasema ni chanzo cha unyanyasaji huu katika maeneo ya mizozo? Ulimwengu unakwama wapi? Nianze nawe Mama Rusimbi.
Asante sana kwa kunihusisha kwenye mjadala huu muhimu. Napenda kwanza kuanza kwa kurekebisha, nimeretire kutoka kwenye mfuko wa wanawake tunaoongoza hapa, yani Women Fund Tanzania. Nimeanzisha tu wellness center ya kupokea wanawake na vijana ambao wanapitia manyanyasho ya aina nyingi kama eneo hili tunaloliongelea leo na wengine na wengine wengi. Lakini kwa kurudi kwenye mada, ningependa kwanza kutokeza masikitiko yangu kwa kuwa kama ulivyosema, tumekuwa hili swala likitumika vibaya kama sehemu ya kufanya vita viendelee visiendelee, tuonyeshane kiserikali kwamba sisi tuna nguvu zaidi, kutumia hili swala la unyanyasaji mbaya na mgumu sana unaogusa wanawake, watoto na hata wanaume.
Asante.
Haya mambo ya kubaka, mambo ya kutumia wanawake kama sehemu ya kuonyesha sisi tuna nguvu zaidi ya serikali yako na vitu kama hivyo, ambavyo katika hizo juhudi za nyuma tulitegemea mwaka kama huu 2025 na hata kuendelea tusivione hivyo vitendo. Tungetegemea katika haya masuala yote ya kuhusiana na sehemu ambazo bahati mbaya zimeingia kwenye vita, viwe vita vya wenyewe kwa wenyewe au vita vya nchi kwa nchi. Tungetegemea hili swala lisiweko kwenye meza na tusione ripoti kama hiyo tuliosomewa hapo kipande kimoja. Kwa hiyo kwangu natanguliza masikitiko, lakini la pili natanguliza kusema je, tunachofanya ili yaondoke haya matatizo si hakina mshiko, yani hakina nguvu? Je, sio substantive? Je, tunakifikiriaje? Labda bado mikakati yetu tunayotumia ambayo inatumika katika ngazi mbalimbali na tunashukuru kuona kwamba kuna hizo, je, imefanya hili swala lionekane kama ni swala kubwa la udhalilishaji, sio tu wa kijinsia, ni wa kibinadamu. Lakini je, tumeweka mikakati ipi mizuri ili lisitokeze? Kwa sababu kwanza kwangu mimi udhalilishaji wa aina hii wakati wa vita, wakati wananchi wawe wanawake wawe wanaume wanakimbizana kujaribu tu kusurvive, yani alafu inakuja swala kama hili, ni swala ambalo linalitia doa sana kwenye masuala yetu yote ya kibinadamu na ya kihaki za binadamu na haki za kijinsia. Labda niishie hapo, mwenzangu aongeze, alafu nitakuja baadaye. Asante.
Asante Mama Rusimbi, tutarejea huko katika kuangazia swala zima la mikakati ambalo umeligusia. Bwana Kawaya, nikija kwako, wewe unatokea mashariki mwa Kongo na Kongo ni nchi ambayo imetajwa katika ripoti ya hivi karibuni ambako unyanyasaji wa kingono umekuwa ukiripotiwa kwa kiasi kikubwa. Bila shaka wewe na shirika lako mmekuwa mkizungumza na waathirika. Hali ikoje kwa sasa? Waathirika wenyewe wanasemaje? Kwa unavyoona wewe mwenyewe, kweli juhudi wanaziona zinafanywa katika kuvitokomeza visa hivyo ili waweze kuondokana na hilo jinamizi katika siku zijazo?
Asante sana. Hivyo nilivyosema wakati nilipewa kauli, nilisema ya kuwa nashukuru sana kwa kuweza kunishirikisha katika kipindi hiki, ila naweza nikawaambia kwamba wakaazi wanakuwa kama wamekata moyo. Wamekata moyo kwa sababu gani? Toka 996 hadi leo 2025 hali ni hayo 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 tu, haibadilike. Wamama namna wakuwa wakibakwa katika miaka hizo ambayo nimezisema ni hivyo hivyo ambako hali inaendelea kwa leo, na watoto wasichana ambao kwa wakibakwa na wahanga wengi ambao kwa walikuwa wamekwisha kuidadiwa na serikali na mashirika ambayo zinasapoti serikali na mashirika za Umoja za Mataifa. Nafikiri ya kuwa pengine naweza nikasema nao wamechoka, sababu hali inazidi kuendelea hivyo hivyo, hakuna mabadiliko. Na kwa sasa naweza nikasema tena maeneo hizi ama katika vita hii ambayo imeweza kutukumba, mambo ambayo wamama wanakuwa wakiishi, mambo ambayo raia wanaishi mashariki ya Kongo, naweza nikasema imezidishwa mara 10. Sijue watu ama waasi wana nia gani? Ni ya kumaliza raia, ni ya kumaliza wamama, ama sijue, sababu silaha kubwa ambayo wanakuwa wakitesa nao Wakongomani ni hiyo ubakaji. Sababu wakati mtu mama amebakwa, yeye mwenyewe kwanza anaathiriwa. Bila yeye kuathiriwa, watoto wanabaki katika hali ambayo sijui, na hata baba kunakuwa ile unyumba ambayo inavunjika, sababu kunakuwa wababa ambao hawavumilii kabisa kusikia mke ameshikwa amebakwa na watu 5 watu 6, aendelee kuchukua kama mke wake. Mama vile vile kunakuwa wale ambao wamejinyonga, wanajipatia sumu, wengine wanajiua. Na leo tuko na hali ambayo nitasema tuweze kuisema hapa kwenye redio, nafikiri watu wengi watalia, watatoa machozi, na sijui ulimwengu inasubiri mambo iendelee namna gani, sababu hapa tunakuwa na hali ambayo imetokea katika kijiji cha Bukombo, ni maeneo za Rutshuru, wamama kutokana na njaa ambayo imekuwa ikiwakumba, kutokana na vita ambayo ni ya siku kwa siku, watu hawaruhusiwi tena kwenda shambani. Kunakuwa hiyo mashirika shirika ambazo ziliweza kuwa support kuwapatia chakula.
Bwana
Wakati wanarudi na chakula ambao,
Bwana Kawaya, nikukatishe kidogo, samahani, naona muda unatutupa mkono. Umezungumzia kuhusu swala la kukata tamaa, lakini ripoti pia inazungumzia kuhusu swala la hofu, kwa maana kwamba waathirika hawajitokezi hadharani na kuzungumza waziwazi kuhusu ukatili ambao unafanywa dhidi yao, kwa hofu pengine labda wanaweza wakanyanyapaliwa ama wakatengwa na jamii, na hata vitisho kutoka kwa wale waliofanyia vitendo hivyo kwamba wanaweza kulipiza kisasi. Unadhani sasa pengine labda mbinu gani zinapaswa kutumika katika kuwasaidia hawa wahanga ili kuhakikisha wanaondokana na hiyo hofu?
kitu cha kwanza naweza nikakuhakikishia kwamba utofauti ambao tunayo kwa leo na miaka ambayo zimeisha, miaka ambayo zimepita, wahanga walikuwa wakijieleza na walikuwa wakitoa ripoti mbele ya mashirika bila tatizo yote, lakini kwa sasa hawatoi tena ripoti. Kwa sababu gani? Watu ambao wanakuwa wakitenda hiyo vitendo hawana roho, yaani kusema wanatenda kitendo na wanakushurutisha kuambia usipime, ama tukisikia hii mambo yanatoka nje tunarudi kukuua. Na kweli wako narudi kuua wamoja wamoja ambao tunajua na ripoti zipo. Alafu kitu gani ambayo itaweza kusaidia kusema wale wamama wapewe haki?
Kwa ufupi tu Bwana Mambo.
Kwa ufupi, kitu ambayo itasaidia, kitu cha kwanza ni kuhakikisha kwamba hizo maeneo kwanza zinawekwa huru, yaani waasi wote ambao wanakuwa wakikuwa katika hiyo maeneo wote wanaondoka, yaani serikali anarudi ama Umoja wa Mataifa anarudi na mamlaka yake hapo, halafu wale wahanga watapewa fursa, watakuwa tena na njia ya kuweza kupeleka malalamiko yao na kueleza hali ambao wanao, sababu Nyiragongo watu wakibakwa na Rutshuru ni mkato mmoja tu, namaliza hapo hapo. Watu wengi, wamama wengi sasa wanakuwa wakifariki na ukimwi. Ukimwi inatoka wapi katika vijiji? Ijapokuwa ni maradhi ambayo tunajua inatokea katika mijini.
Bwana Kawaya, asante, nitarudi kwako baadaye. Naona muda unatutupa mkono, asante sana. Niende kwa Mama Rusimbi kabla hatujaangalia kidogo mitandao ya kijamii. Ripoti imesema kwamba visa vinafanywa pia baadhi ya watu wanaoshiriki katika visa hivyo ni wale wa vikosi vya serikali, lakini vile vile makundi haya ya wahalifu, na wahusika wamekuwa wakisemwa, lakini wamekuwa hawaadhibiwi vya kutosha. Nini hasa tatizo hapo? Maanake tunashuhudia ongezeko la visa hivyo.
Yeah. Nashukuru. Mi nafikiri kwa sababu tuna muda mfupi, cha kwanza jamani, tuongee swala la tunageuzaje dunia isiwe na vita. Najua hilo ni long term na watu wengi watasema we mama una theorize, lakini ndio hilo kubwa. Kwa nini pawe na fujo katika nchi zetu? Na tukijua watakaoumia wote ni wanaume na wanawake maskini, lakini zaidi ni wanawake na watoto wa kike na hata wa kiume ambao wanapitia kwenye madhila kama haya tunayoyaongea. Kwangu mimi ni kwamba tusiongee tu kuondoa kidonda, tutizame kidonda kinatoka wapi. Kwa hiyo tuongeze strategy za kuzuia kufanya hivyo. Lakini la pili ni hilo la kurudi kwenye mikakati yetu. Hii mikakati yetu kwa kweli tunaweza kuiwekaje ikaongeza nguvu zaidi kwa waathirika kuliko hiyo saa ingine naona mi strategy zetu zinakuwa ndefu, zinamgusa huyu, zinamgusa. Tunagusaje zaidi? Na tunapowagusa tunawapa programs ambazo ndio kweli wanazotaka, mojawapo ikiwa kwamba tu hold serikali zetu na wote wanaokuja kusapoti hiyo process, huo mchakato, tuwawajibishe. Na huu uwajibishaji mi nafikiri bado haujakaa vizuri. Lakini cha mwisho ni kwa sababu siku hizi nafanya kazi za mambo ya utulivu, kujipenda kama mwanamke, lakini zaidi kupona, tuwaingizie programs hawa wamama za Kiingereza ni kirahisi zaidi, wellness, kutambua vikwazo vinavyowazuia, ambavyo kimojawapo ni hiyo vita kuendelea na pia kudharauliwa. Mi kwangu naona ni kudharau wanawake na wasichana. Lakini cha pili, tuwaingize kwenye kujipenda na kutoa program mbalimbali za care. Na cha tatu, cha mwisho, tuwaponyeshe. Jamani, watu wanaopitia katika madhila kama hayo wanaondoka na vidonda, traumas. Najua tunafanya mengi kwa sapoti hapa na pale, tuongeze nguvu kwenye traumas. Tuongeze nguvu kwenye kusapoti. Tukisema huyu ni victim, tumsapoti basi kikali. Lakini kikubwa, na wanawake tuwe na sauti kubwa katika kusema hapana, ili mnalofanya litatupeleka kwenye kupigana, na mnapopigana sisi ndio tunakufa na madhila yote tunayabeba, na hiyo data ijitokeze zaidi.
Asante sana Mama Rusimbi, nakushukuru sana. Tuangalie kidogo watu katika mitandao ya kijamii wanasemaje. Najat, pengine wana maswali wanataka kuwauliza wageni wetu ama wenyewe maoni yao.
Hapana, wako tu ambao wana maoni. Huyu anasema anaitwa Rostan Seseka, anasema ndugu, tafuteni amani ili tuepuke madhara, na huko Kongo sisi ndo ambao tunateseka. Nadhani Rostan Seseka anatokea Kongo. Kibanzi Jini anasema haika sehemu yenye mizozo, vitendo hivyo vinashuhudiwa sana, raia hawaheshimiwi tena. Uhakika sehemu yenye ukosefu wa usalama utajikuta bora ukutane na mnyama, lakini sio binadamu. Pauli Tegia anasema lazima masuala haya yaongezeke kwenye mizozo, ni sehemu isiyo na haki, sheria. Kilichobakia ni utawala wa nguvu na madaraka kwa wale ambao wanaweza cha kufanya, wanaweza wakafanya wanachokitaka.
Asante sana Najat. Kwa kumalizia tu, Bwana Kawaya pamoja na Mama Rusimbi, kumekuwa kuna tatizo kwamba huduma ya kuokoa maisha imesemekana haipatikani na vilevile kuna ukosefu wa huduma za kiutu, hali kadhalika ukosefu wa rasilimali umekuwa ukizungumziwa kwamba unakwamisha juhudi za kuwasaidia waathirika wa unyanyasaji wa kingono hasa ubakaji. Unadhani kuna haja pengine ya kuimarishwa zaidi kwa mfuko wa Umoja wa Mataifa wa mashirika mbalimbali kuwasaidia wahanga na kupelekwa washauri na saa zaidi kwa lengo la kuwalinda wanawake? Kwa kifupi tu nitatoa sekunde 30 30 kwa kila mmoja.
Kitu cha kwanza tunaomba kwanza usalama urudi katika maeneo yote. Kitu cha pili ambayo itasaidia wale wahanga ni sheria. Lazima sheria ifanyike dhidi ya wale wanaotenda hiyo vitendo. Na cha tatu ni kusema watu wanahukumiwa na wanaweza kuchukua wale wamama wale ambao wameathirika kuweza kuwapeleka kwenye matibabu, sababu wengi hawaende tena kwenye matibabu na wengi wamekuwa.
Asante Bwana Kawaya,
Asante.
dondoo zako tatu zinatutosha. Mama Rusimbi, nitakupa moja tu.
Nakubaliana na ulinzi wa sisi wenyewe kama wananchi na wanawake wakiwemo, ili kusiweko vita. Amani ndio suluhisho kubwa. La pili ni kuhakikisha kwamba tunaingia katika kuweka nguvu zaidi katika kuwajibisha sehemu mbalimbali.
Asante sana, niwashukuru sana. Tuna mengi ya kuzungumza, lakini muda umetutupa mkono. Ni kushukuru sana Mama Rusimbi pamoja na Bwana Kawaya kutoka huko Kongo kwa kushiriki katika mjadala wetu wa leo. Ninawatakia mchana mwema.